Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu umzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo, na kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na striker wa Msuva aja Yanga. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba kikosi cha Yanga kinachoendelea na mashindano yake ya Mapinduzi Cup, ambapo Yanga kwa upande wao wameshaweza kufuzu hatua ya nusu fainali, ambapo mabosi wao wanaendelea kukuna kichwa juu ya striker wa kuweza kumshusha kabla ya dirisha dogo alijafungwa ili kuweza kukamilisha hesabu zao. Yanga wanataka kuleta striker atakayeweza kuzitumia kwa ufasaha pasi tamu za Saido Ntibazonkiza, ambapo ataweza kuzitupia nyavuni, na mezani kwao wana majina mawili likiwemo jina la Mkongomani Idrisa Mbombo aliyopo na Nkana ya pale nchini Zambia na mwa Ivory Coast, hapa anamzungumzia Giba Gibo ambaye anajulikana kama jina la Junior Magabi anayekipiga na Simon Epigod Msuva ndani ya Wydad Casablanca. Mabosi wa Jangwani wanahaa kuhakikisha wanaingiza mashine moja kazi moja tu ya kuweza kufunga mabao ambayo itakuwa ni kama gia mpya kwao katika kuliwinda taji la ubingwa ambalo taji hilo linashikiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mara tatu au misimu mitatu mfululizo. Taarifa za uhakika ambazo tumeweza kuzipata kupitia chombo kimoja cha habari hapa nchini hazina shaka nazo ni kwamba mchakato wa usajili huo unafanyika chini ya matajiri wao GSM, ambao sasa wanapiga hesabu ya kuweza kupata jina moja kati ya Mbombo na Giba Gibo ambaye ujio wa Msuva ndio uliweza kumtupilia mbali, na sasa nyota huyo anataka kusepa ndani ya klabu ya Wydad Casablanca. Yanga imeweza kumpa kipaumbele Mbombo ambaye alikubali kutua Jangwani, lakini utata bado upo katika dau lake la usajili ambalo alikuwa akilitaka, ambapo nyota huyo anataka dola 70,000 zaidi ya shilingi 60, wakati Yanga inataka kumpa nyota huyo au striker huyo shilingi milioni 100 na milioni 116, japo kwenye dau la mshahara alikuwa radhi kuweza kushusha kutoka dola 10,000 kama shilingi milioni 23. Hata kutokana na dau hilo, mabosi wa klabu hiyo wameamua kumgeukia nyota ambaye anajulikana kama Junior Magabi ambaye ameonekana hana mambo mengi. Hata hivyo, Yanga inatamani zaidi kumpata Mbombo kutokana na ubora wake akiwa chaguo lao la kwanza, lakini pia presha ya mastaa wa timu hiyo Tuisila Kisinda na Mukoko Tonombe waliweza kuambia mabosi wao kwamba jamaa ni mtu wa kazi, wakimpoteza itawauma. Wakongomani hao wameweza kumlainisha nyota huyo ambaye ni striker Mbombo na kukubali kuweza kushusha sehemu ya gharama hiyo ili aweze kuja Yanga ili waje kusaidiana kuipa mataji Yanga. Lakini upande wa pili ni kwamba Giba Gibo kwa sasa anasubiri majibu ya barua ya kuvunjiwa mkataba na Wydad iweze kubaliwa kama ilivyoombwa, huku klabu yake wakitaka nyota huyo aweze kutolewa kwa mkopo. Striker huyo yeye anachotaka avunjiwe mkataba kabisa ili wamalizane na kuachana, na inaelezwa wakala wake tayari yupo hapa jijini Dar es Salaam ili kuweka mambo sawa, japokuwa kuna ugumu kutoka kwa rais wa Wydad Casablanca Saidi Nasiri kama atakubali kuweza kumwachia kama mchezaji huru mshambuliaji huyo ambaye sio mwingine ni Mu Ivory Coast. Hata hivyo, Mu Ivory Coast huyo anaonekana kuachia mzuka zaidi mabosi hao ambao wanaweza kuchekecha akili kuhakikisha wanambeba kama mipango yao itaenda sawa. Kama Mu Ivory Coast huyo atanaswa, itaipa Yanga unafuu kupata mabao, kwani kwa sasa wameweza kuongezewa mzuka kwa kuweza kutua Saido Ntibazonkiza aliyefunga mabao mawili na kuasisti mabao matatu katika mechi tatu alizoweza kucheza, ambapo mchezo wake ulikuwa ni mchezo dhidi ya Dodoma AFC pamoja na Tanzania Prisons. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia bye bye.